Na kuongeza moja mawili. Kwa ukiniuliza maendeleo naweza kusema nini kuhusu Muhimbili? Kwamba moja, tumeweza kurudisha, sio kurudisha, lakini kuzidisha imani kwa wananchi kuja kwenye hospitali yetu ya taifa. Kwa sababu labda kwa taarifa yako tu, hii ndio hospitali kubwa kuliko zote kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki huu. Na ninapoongelea Afrika Mashariki unaongelea nchi karibu 7 hapa. Nikisema kubwa, sio kubwa tu kwa saizi ya vitanda. Hapa tuna vitanda 1500, Mloganzila tuna vitanda 700. Kwa ukichukulia jumla unaongelea hospitali yenye vitanda 2200. Sasa sio kubwa tu kwa saizi ya vitanda, hapana. Nafikiri wote mnafahamu, ukitaka mtaalamu wa aina yote, Muhimbili ndio yenye wataalamu zaidi ya 80% ya waliokuwepo nje, wale bobezi naongelea. Ukiacha speciality kama za moyo ambao zina hospitali maalum ya Jakaya Kikwete, lakini ukizungumzia hayo mengine yote, kwa nafikiri hilo ni moja kwanza kubwa tunaweza tukajivunia kwamba ukubwa wa hospitali unatokana na vitu mnavyovifanya. Wote tunajua maendeleo makubwa yaliyotokea kwenye nchi yetu miaka ya karibuni hii, miaka mitatu minne, kwa uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na awamu ya sita kwenye tunaita primary health care, yani huko kwenye dispensary, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hizi RRH. Kwa hiyo sisi kama management, kwanza kitu cha kwanza ilikuwa kama huko chini kuna uwekezaji, sasa lazima sisi tuanze kubuni vitu ambavyo havifanywi huko chini, na nafikiri wote ni mashahidi. Tunapandikiza figo kwa njia tofauti kabisa. Dona yule anayetoa figo hawezi kukaa hospitali zaidi ya masaa 48 kwa sababu tunatumia matundu madogo, kitu ambacho nyuma tulikuwa tukifanyi. Tunapandikiza ulotu, tunapandikiza vifaa vya kusikilizia. Tumeingia kwenye plastic surgery kama mnavyofahamu, tumefanya wagonjwa karibu 200 operation za tumbo, either kumwekea puto au kulipunguza tumbo kwa kufanya gastric sleeve, kwa watu wenye uzito mkubwa, kwenye watu wenye kisukari, kwa sababu ni sehemu ya matibabu ya wagonjwa wa kisukari. Nafikiri unalifahamu, ulikuwepo. Tumeweza kufanya operation kubwa kwa mwalimu mmoja kutoka mikoa ya kaskazini ambaye alipofuka kwa sababu ya uvimbe mkubwa kichwani, na tukaweza kuutoa ule uvimbe kupitia pua, kwa hiyo hana alama yoyote, na nafikiri ulikuwepo. Masaa machache baada ya upasuaji alianza kuona. Na karibuni kabisa hizi wiki mbili zilizopita, nafikiri mmesikia kwenye vyombo vya habari, watoto zaidi ya 21 waliokuwa na jinsia tata tumeweza kurekebisha maungo yao, na siku mbili tatu zilizopita tu tumeweza kuja na upandikizaji mpya kwa watu wenye vipara. Kwa hiyo nikijaribu kutizama nyuma huu mwaka mmoja, mbali ya upasuaji, tukija kutizama, nafikiri wote mnaona usafi wa hospitali yetu ulivyo sasa hivi. Tumejaribu kuondoa kwa nguvu kubwa kabisa kwamba wewe Harriet unanifahamu mimi, unataka kuja Muhimbili unaulizia Janabi kama yupo ili unisaidie. Hapana, hicho kitu management nani, unataka kwenda Muhimbili, nenda Muhimbili. Mfumo upo ndo utakao kuhudumia, sio kwa sababu unamfahamu Dr. John, unamfahamu Dr. Janabi. Ni kitu ambacho kusema kweli hilo tunajivunia sana. Najua bado kuna hiccup hapa na pale, lakini huku tunakoelekea kuzuri zaidi. Tulianzisha mfumo wa parking, nafikiri mmeuona. Sasa hatukuanzisha sisi mfumo wa parking kwa sababu ya kupata mapato, hapana, hilo halikuwa dhumuni letu.
Tulifanya tafiti nilipoingia hapa, Muhimbili yanaingia magari 5,000 kwa siku kihesabu. Humu ndani kwenye wakati wowote kulikuwa na magari karibu 1,000. Sisi parking zetu ziko 240. Lakini kitu tulichokuja kugundua ni kwamba watu wanapaki magari hapa, alafu wanaenda kupanda mwendo kasi, wanakwenda mjini. Kwa sababu humu ndani kuna usalama, una askari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, una hospitali ya Muhimbili, una askari wa Moi, una askari wa Muhas. Sasa unatuachia sisi hiyo burden, wafanyakazi wakija, wagonjwa wakija, wanahangaika nusu saa, saa nzima kutafuta parking. Na vile vile unaongeza pollution humu ndani, uchafuzi wa hewa. Najua magari yana emit carbon monoxide. Kwa limeweza kutusaidia sana, tumeona nani upungufu mkubwa. Ungekuja miezi michache iliyopita, ilikuwa ukioda Uber hapa au Bolt ni nusu dakika tu anakuambia nipo. Sasa huyo katokea wapi? Kuko ndani humu kuna kituo cha Uber na Bolt. Kwa hayo ni baadhi ya mafanikio, mbali na vitu vikubwa zaidi tulivyovifanya. Nafikiri wote mnaweza kupita hapo mortuary. Tumenunua vifaa vipya kabisa, kuna cabin 99 mpya kabisa za kuhifadhia miili ya watu. Ukitoka hapa nje tumenunua vifaa vipya kabisa vya upandikizaji wale watu ambao wanashindwa kupata ujauzito na maboresho mengine mengi nafikiri mnaoyaona. Lakini kubwa zaidi ambalo mtaliona ni tumeanza feasibility study. Kama unavyojua hospitali yetu hii tutaanza kuibomoa kwa awamu kuanzia mwakani. Kwa hilo nalo ni endeleo kubwa sana nikitizama tumeweza kufanikisha hizo nani zote ili weza kufanikisha ujenzi wa. Tumeanza feasibility study kwa sababu hiyo hospitali inabomolewa, lakini tutaibomoa kwa awamu ili kuweza kuja na hospitali mpya zaidi ya kisasa zaidi tukishirikiana na wenzetu wa Korea. Na wale mliopita pita Muhimbili siku za mbili hizi mlikuwa mnaona wataalamu wetu pamoja na wenzetu wa Korea wakizunguka huko. Na awamu ya kwanza sasa hivi tumesha confirm kwamba tutaanza kubomoa upande ambao kuko nursing hostels na hizi nani, ili tuweze kupisha ujenzi uanze, ili tuanze taratibu kuhamisha wagonjwa waliokuwa Mwaisela na Kibasila kuja kuhamia kwenye jengo jipya. Na Mungu akipenda in 4 years time tutakuwa na a brand new hospital.
Ina maana kwamba wengine itabidi waende hospitali nyingine kwanza ama tuko humu humu ndani?
Hapana, ni humu humu ndani.
Humu humu ndani.
Maana unajengwa kwa awamu.
Umezungumzia kuhusiana na aina ya operations ambazo zimeanza kufanyika hapo Muhimbili just kwa miaka miwili ambayo umekuwepo. Ni unapangaje umuhimu au priority kwa mahitaji ya wagonjwa kulingana na also na labda kipato au ugumu wa kufanya operations zenyewe?
Asante kama nimekuelewa vizuri. Na niko hapa mwaka mmoja na nusu, sijafikisha miaka miwili bado. Naomba kurudia kule nilikoanzia kwanza. Muhimbili ukichukulia kwa wataalam, ndo wenye wataalamu wengi kuliko wataalam bobezi wengi kuliko hospitali yoyote unaweza kuijua hapa, whether ni ya serikali au ya private. Na kwa sababu tuna fani tofauti, speciality tofauti, tunapanga namna gani? Tunapanga kufatana na inatuonesha magonjwa gani 10 yanaongoza. Kwa mfano tunapofanya operations za figo, kwa sababu tatizo la figo kubwa sana, ambao wanasafishwa tu figo hapa kila siku kwa campus hii tu ya Upanga hapa ni kati ya 110 na 120 kila siku.
Ukichukulia kampasi yetu ya Mloganzila kama wagonjwa 30 hivyo. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele. Ukichukulia kupanda ulotu ni tatizo kubwa tunalo hasa kwa watoto. Tatizo la usikivu tunapopanda hizi cochlear implants. Huyu ni mtoto sasa hivi tumempandisha mtoto mmoja wa balozi moja za Afrika ambazo ziko hapa. Ana miaka 4.5. Kwa mara ya kwanza yule mtoto anaanza kusikia. Sasa huyu mtoto sio kwamba hana akili, hapana, ni hasikii. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo priorities zinatokana kwanza na wataalamu gani tunao katika eneo gani humu ndani. La pili ni nchi tunazoshirikiana nazo, kwa sababu kiza nywele tuna wataalamu kutoka Marekani ambao tumefanya nao pamoja. Sasa wanajenga uwezo wa ndani, mtafanya mara ya kwanza, mtafanya mara ya pili, mtafanya mara ya tatu, mnakoendelea huko mnaendelea wenyewe huko. Na sio kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nimekaa miaka 8 taasisi ya moyo, ndio taasisi ya moyo ilipofika hapo leo kwa kutumia hiyo moyo. Kwa sababu huyu mtaalamu akija anakuja kufundisha watu wengi kwa wakati mmoja ambao wako kwenye environment ya kwetu. Kwa hiyo hata ile confidence ya wataalamu inakuwa kubwa zaidi kwa sababu wana, nikichukulia lugha ya nani, wana play into a home ground. Kwa hiyo tunatoa vipaumbele kwa yale matatizo ambayo yako kwenye jamii. Hilo ndo kubwa kwetu. Hatuwezi kufanya upasuaji ambao hamna mgonjwa. Kwa hiyo demand ndio inatu drive nini cha kufanya kwa wakati gani.
Labda Profesa, katika kuongezea hapo, umezungumzia huduma ya IVF. Huduma ya IVF Muhimbili imeanza kuzungumzwa siku nyingi, angalau kwa mwaka jana tumeona vifaa vimefika na vimeanza kufungwa.
Kweli.
Labda kuna Watanzania wengi ambao bado wanasubiri hii huduma na hawana uwezo wa kwenda kupandikiza sehemu yenye fedha nyingi. Labda hii huduma kwa sasa hivi imefikia katika hatua gani?
Ni kweli hii huduma imeanza kuzungumziwa muda, lakini approach ya management yetu ikoje? Unajua Harriet, kununua vifaa ni kitu kimoja na kufanya ni kitu kingine. Kwa vitu viwili mimi kwangu vikubwa sana. Wakati unafanya process ya kununua vitu, ni lazima wakati huo huo au nyuma kidogo unaanza na process ya kutrain watu, kufundisha watu, kwa sababu hamna point ya kuleta vifaa hapa alafu huna watakaoweza kuvitumia. Kwa hiyo katika hichi kipindi wakati tunaagizia hivi vifaa ambavyo vimetuchukua mwaka mmoja na miezi mitatu karibu, na vifaa bei kubwa ni bilioni 1.6, tulikuwa tunajenga uwezo wetu wa ndani. Nafikiri tulipeleka watu Marekani kwenda kusoma, tulipeleka watu India kwenda kusoma, na tumewachukua wengine kutoka hospitali binafsi ambazo zilikuwa zinafanya kitu kama hiki, na pamoja na hao wenzetu ambao tumenunua hivi vifaa tutakuwa nao siku za kwanza. Nafikiri vifaa uliviona vilipofika. Vifaa ni vingi. Jengo sisi tulishalitayarisha, jengo jipya kabisa. Lakini huu ni mwezi wa 4 wanasindika vifaa. Kwa sio vifaa vichache na vifaa rahisi kama x-ray umeileta, umeweka, umenani. Lakini nachoweza kusema kwa vifaa sasa hivi ni 100% vimeshawekwa tayari. Nafikiri final touches zinazofanywa sasa hivi kidogo kwenye maabara, kwa sababu hapa tutakacholeta ni sio tu kupandikiza. Niliwahi kuligusia wakati fulani huu. Harriet, una mdogo wako ana miaka 27, katoka chuo, ana mipango mingi, hataki kujifungua sasa hivi. Lakini anajua kwamba kadri siku zinavyokwenda ubora wa mayai ya kina mama unapungua. Hapa tutakuwa na facilities za kuweza kukutunzia mayai yako. Sasa wewe utakapokuwa tayari kwamba nataka mayai yangu sasa, nataka mtoto, tutaweza kupandikiza. Na ili yai, nazungumzia yai ili muweze kuelewa, litakuwa lile yai lililovunwa katika quality nzuri. Kwa ni vifaa ambavyo tunataka tukiviweka, Yaani quality yake iwe haina tofauti na huko unakokwenda Uturuki, unakokwenda South Africa, unakokwenda. Kwa hiyo kutakuwa na vitu kadhaa tu. Kuna vyumba pale, nafikiri siku za karibuni tutakapofungua, na imani kabisa sidhani kama itazidi miezi miwili kabla hatujafungua. Kuna vyumba vya kina baba, kuna vyumba hao kina mama watakokwenda kupandikizwa. Mimi ningeshauri mvute subira kidogo, uje uone center itakapokuwa, na kukuhakikishia tu kwamba itakuwa moja ya center bora unazozijua kwenye ukanda huu. Sasa hili lina faida gani? Mbali ya kuwapa nafasi kina dada kuweza mi muda wangu utakapofika ndo nitahitaji kujifungua, lakini fedha ngapi za kigeni ambazo tutaweza kuzikinga zisitoke nje ya nchi? Na ili soko la utalii linalozungumziwa, ina maana kwamba sasa tutaweza kupata wagonjwa au sio wagonjwa, maanake pregnancy is not a disease, ujauzito sio ugonjwa, ni normal physiology, wa ambao wataweza kuja nchini kwetu, mbali ya hivyo vitu vingine ambavyo tunavifanya, waweze kusema naenda Tanzania kwa ajili ya kufanyiwa upandikizaji.
Ukiongelea upandikizaji, samahani profesa, ni kwamba ninavyoelewa mimi kidogo ni kwamba katika kuhifadhi mayai ama mbegu kuna hitaji zinahifadhiwa katika mazingira fulani ya ubaridi. Sasa kuendana na changamoto labda ya nishati ya umeme, je, mmejiandaa vipi ili kwamba isitokee chochote cha kufanya kuharibika bahati mbaya?
Asante. Ni kwanza uko sahihi, lakini ningekushauri sana ukishatoka hapa upite hapo, kwa sababu utaona backup. Hayo mambo yote yalishatizamwa mwanzo. Utaona UPS system zilivyokaa pale, utaona generator zilizokuwa pale na kila kitu. Mimi nikutoe hofu tu, tulijipanga kabla ya kuleta hizi mashine. Wewe Mtanzania, mimi Mtanzania, tunajua fluctuation ya umeme, tusinge invest kiasi hicho. Na sio kwamba labda, ngoja tutizame kwenye hiyo nani, fluctuation yote ya mashine ya umeme inayotokea sasa hivi, lakini pita mochari tu, tizama kama kuna mwili wote umeharibika. Precautions zote zinajulikana, mochari na umeme wake, chochote kinachotokea kwenye umeme sisi tunajua backup system. Kwa center kama ile huwezi kutegemea generator lilokuwa kwenye hili jengo la watoto au lilokuwa Mwaisela, hapana. Na ni maisha ya mtu, sio na hifadhi ya ilako, na hifadhi uhai wa mtu pale. Kwa hizo tahadhari nafikiri tumezichukua kwa kutosha sana.
Na labda ningeomba kufahamu ni miradi ipi ya maendeleo ambayo hospitali imekuwa inapanga kuanzisha, labda inaweza kujumuisha na mipango mingine ikiwemo upanuzi na ununuzi wa vifaa vipya na nini, japokuwa umeshaelezea kwa kifupi hapo nyuma.
Mimi nafikiri sasa hivi focus yetu kubwa sisi, ukiniambia mimi nipange focus yetu kubwa ambayo naifahamu iko kwenye management na bodi inafahamu, priority yetu ya kwanza ni kuhakikisha huu ujenzi wa hospitali mpya unaanza. Harriet, hii hospitali imejengwa kabla mimi sijazaliwa, na uhakika kabla wewe hujazaliwa, kwa sababu imejengwa kabla ya uhuru. Hii hospitali ilikuwa inaitwa Princess Margaret. Ikatoka hapo ikawa hospitali ya Muhimbili, ikatoka hapo ikawa Muhimbili Medical Center, shirika la afya Muhimbili. Ikatoka hapo ndio ikaja hospitali ya taifa kama inavyoitwa. Kwa hiyo imepitia milestone zote hizo. Sasa matengenezo, repair zimekuwa gharama kubwa sana, na njia pekee unaweza. Kwa hiyo priority yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ujenzi unaanza, kwa sababu sasa utapangwa kwa kisasa zaidi, utapangwa kwa sisi wenyewe kushiriki katika kufanya planning na michoro na kila kitu. Lakini la pili, nafikiri mmeona jengo lile liko karibu ya uwanja kule la ghorofa 4.
Litatuongezea vile vile ambalo limeshaanza lile, ile skeleton iko karibu 90% imeshakwisha na tunaendelea nalo kuhakikisha limekwisha. Na mimi nafikiri wengi wenu mnanisikia kwenye vyombo vya habari, tunatakiwa tugawe hizi focus kidogo, kwa sababu mimi ni muumini mkubwa sana sasa wa kinga. Sasa wakati unafikiria kuwekeza vifaa vipya zaidi ambavyo tunavyo, labda huko tunakokwenda sasa hivi na artificial intelligence inakuja, lakini nafikiri ni high time kwa nchi yetu kuanza kuweka effort kama hiyo hiyo kwenye kukinga. Na nalizungumzia hili kukinga. Unajua, ukichukua miaka 60 tulipopata uhuru mpaka hapo katikati kwenye miaka ya 90 mwanzoni, changamoto yetu kubwa sisi ilikuwa magonjwa ya kuambukiza, cholera, typhoid, malaria. Sasa wenzetu walipitia ruti hii, nchi zilizoendelea, Ulaya, Marekani, Southeast Asia, huko Japani na neko, kwamba wenzetu walipata magonjwa ya kuambukiza mengi tu na mabaya zaidi kuliko sisi kipindi hicho, lakini waliyamaliza, alafu ndo yakaanza ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Sasa bahati mbaya sio Tanzania, Sub-Sahara Africa, wakati bado tunapigana na kuyaondoa ya magonjwa ya kuambukiza, staili yetu ya maisha ikatuingiza kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Sasa nini tofauti ya haya magonjwa mawili ukiniuliza mimi kama daktari? Na nitajaribu kulisimplify mlielewe vizuri. Mimi nikiwa na shilingi milioni 1 nikienda kwenye kata naweza kutibu watu wote malaria. Huu ni gonjwa la kuambukiza, sio? Nikisikia mahali kuna kolera naweza kwenda kusimama nikawaambia watu wanawe mikono, wachemshe maji, watumie vyoo, nikaiondoa kolera. Kwa nitatumia hela chache sana. Mimi kugundua wewe una tatizo la moyo, kusema tu kwamba kuna mshipa umebana hapa ni milioni 2. Nikisema nitibu, niweke stent, vile vyuma tunaweka mle ndani, kina sentimita 2.5 ni milioni 4, jumla milioni 6. Ukiingia kuja kusafishwa figo ni 180,000 kwa session moja, umepangiwa tatu, zidisha kwa mwezi, zidisha kwa mwaka. Linakwambia nini? Sasa hivi sisi 1/3 ya bajeti ya afya ya Tanzania inatumika kwenye magonjwa yasiyo kuambukiza. Asilimia 28 ya vifo vya Tanzania ni watu waliofariki kwa magonjwa yasiyo kuambukiza. Sasa ni kitu lazima najua niliona swali moja nafikiri la Clouds lile linasema mbona saa zingine dokta unaonekana kama unafanya utani. Hapana, nafikiri utani mnafanya nyie watu wa social, kwa sababu mnaweza mkachukua picha mkaigeuza mkaandika jina langu chini pale. Mi siwezi kufanya utani, naishi humu ndani, naona ule mstari mwembamba kati ya uhai na kifo, naona watu wanavyoteseka. Kwa the best I can do, mimi kazi yangu ni moja tu, kuokoa maisha ya watu. Kwa tunapotoa ushauri kuhusu ugonjwa, labda tubadilishe lifestyle, tupunguze ulaji wa mara kwa mara.
Harriet, we are not joking, kwa sababu matokeo yake tunaona hospitali zimejaa muda wote. Sasa hivi kwa nini hatujiulizi na teknoloji yote iliyokuwepo duniani, kwa nini magonjwa yanaongezeka? Kwa hiyo wale wenzangu wa clouds wanapofikiria hiki kitu ni mzaa, hapana, sio mzaa. Wewe na mimi tunajua. Zamani ulikuwa ukisikia, mimi nilipokuwa nakuwa, ukisikia mtu kuna kilio bwana, unasema huyo ana miaka 70 na ngapi au 80 na ngapi. Hiyo. Sasa hivi unasikia kilio ana miaka 25. Si ndo kamaliza tu, kaanza kazi ana miaka. So ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho na umakini, na ni kitu ambacho hauhitaji fedha. Mimi nasema, mimi nalolisema au naloshauri hauhitaji fedha. Tunaposhauri kwamba watu wapunguze wanga, it's serious. Na mimi naomba nyie waandishi, hebu kila mmoja wetu leo akitoka hapa ajaribishe kwa siku 10 tu. Wewe jaribu tu kwa siku 10. Ukisha kunywa chai, na mimi nakurahisishia, usiende ile njia ngumu, tutai build up huko mbele. Wewe kuanzia kesho ukisha kunywa chai asubuhi, usiguse kitu tena mpaka utakapokula chakula cha mchana. Ukishakula chakula cha mchana usiguse kitu tena mpaka utakapokula jioni, kwa sababu miaka mpaka ya 70 ndio ulikuwa ulaji wetu. Tulikuwa tunakula milo mitatu, na ilikuwa kwenye saa 9 ukilia njaa, wazazi walikuwa wanakufanyaje? Kwa nini ukula vizuri mchana? Ukijaribu kuamka saa 3 ya usiku kuuliza chakula, unaadhibiwa kwa sababu unaambiwa kwa nini ukula vizuri jioni. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu, na haya matatizo hayakuwa kama yalivyo leo. Lakini kinachotokea sasa hivi, asubuhi umekula, kapita nani na korosho, naomba kidogo, kapita nani na biskuti, naomba kidogo. Yaani ukija kuhesabu muda pekee ambao hatuli ni wakati tumeenda kulala. Yaani tunakula kutwa nzima.
Sasa samahani Profesa, kuna Watanzania wengi tu ambao hawana uwezo hata kwa hiyo milo mitatu kamili, na wengine wanataka pasi ndefu, akianza asubuhi ni mpaka jioni. Sasa na tukisikia hata maendeleo katika matibabu aina tofauti tofauti, tunajiuliza kwamba je, kuna utaratibu gani umefanyika labda mbali na kinga ambayo ni bora na ni gharama nafuu, lakini kwenye tiba Mtanzania aweze kupata matibabu halisi kupitia labda bima na kadhalika. Ni mbinu zipi zinatumika katika labda kupunguza gharama upande wa operation au kadhalika utaratibu, lakini wengine kushirikiana na wizara na vyombo husika kupunguza kiwango cha bima ili kila mmoja aweze kuimudu.
Asante, labda ili nayo nilifafanue. Na waandishi naomba mtusaidie. Hospitali ya Muhimbili kila mwezi inatoa msamaha wa bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.5 kila mwezi. Huyo mtu ataingia humu ndani, ataonwa na daktari, kama upasuaji atafanyiwa upasuaji, kama ICU atakaa ICU, atapewa dawa na siku ya kuondoka atapewa dawa za mwezi mzima. Na chakula atapewa. Bili yetu ya chakula sisi kwa mwezi ni mpaka milioni 200 kwa wagonjwa waliokuwa ndani bila kulipa hata senti 5.
Iko ndani ya hii 1.3, 1.5.
Hiyo 1.5. Lakini tunalosema kwamba hii sio bure, kwa sababu serikali lazima imelipia. Itakuwaje bure? Kwa sababu kuna dawa zimenunuliwa hapo, kuna vifaa vimetumika hapo. Kwa hiyo tunaposema wananchi wapate unafuu, sina uhakika unafuu gani, kwa sababu kama kwa mwaka tunaweza kutoa exemption ya bilioni 18, ina maana serikali inafidia hapo. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba serikali itaweza kumlipia kila mtu? Hapana. Na ndio maana imekuja na mswada ambao umepita bungeni, nafikiri uko kwenye level ya rais, na muda wote pale muda utakapokuwa sahihi atasaini kwamba kuwe na bima ya afya kwa kila Mtanzania ili tuweze kuchangia katika matibabu.
Lakini na wewe mwananchi uwe responsible, kwa sababu haupimi afya yako kila mwaka, haufanyi mazoezi, unakula chakula sio sahihi, unakunywa pombe bila kwa kupitiliza, baadhi yetu wanatumia madawa ya kulevya, unavuta sigara, alafu unategemea afya yako iwe sawa sawa. No, you have to take the responsibility. Sasa nafikiri na nyinyi waandishi wa habari kujiuliza, mwananchi amechukua jukumu gani kukinga afya yake? Kwa sababu hilo ni kitu muhimu sana. Vinginevyo tutaishia kulaumu serikali, lakini nasema bahati mbaya serikali ni mimi na wewe. Lakini pale moyo unapokuwa mkubwa kwa kunywa pombe kwa wingi, mapafu yanapopata saratani, atakayeumia zaidi ni wewe. Sasa mimi nilikuwa na shauri sana, kwanza kila mmoja wetu angejaribu kuishi kwa maisha yale yanayoshauriwa na washauri. Na kitu cha kwanza cha kuanzia, sina uhakika mara ya mwisho lini umekwenda kupima afya yako. Umekwenda tu kwamba nataka kutizama afya yangu. Hatufanyi.
Kwa hofu.
Sasa sidhani kama hofu itakusaidia sana, kwa sababu hofu haiwezi kukukinga usipate ugonjwa. Actually itakuongezea tu upate ugonjwa haraka zaidi, kwa sababu ukiwa na hofu nguvu yako ya mwili, immunity itashuka.
Labda Profesa, swali la mwisho, maana tumalize, naona muda umeenda. Nilikuwa nataka kufahamu kama unavyosema kwamba watu wanafanya mzaha na nini, lakini watu bado wanajiuliza kila siku, tunaambiwa hiki tusitumie, hiki tusitumie. Labda na maswali mengi ambayo Watanzania wamekuwa wakiuliza, kwani profesa anakula nini? Labda kama unaweza ukaeleza tu kwa kifupi kwamba ni kwa nini unasema hiki na hiki na ni way ipi ya kula vizuri kuanzia asubuhi labda mpaka usiku unavyolala.
Yeah, moja kwanza naomba niseme mimi sijawahi kumkataza mtu kula chakula. Hiyo sio nani sahihi. Na sidhani kama kuna mahali popote nimewahi kusema kwamba watu wasile. Nimesema watu wasile ovyo, hiyo ni kweli. Nimesema wale watu kwa wastani, ni kweli. Sasa mimi narudia tena kwamba hivi vitu huwezi kuanza ghafla mara moja, ni kwenda taratibu. Na tunachoshauri zaidi sisi ni kwamba kupunguza, narudia tena, kupunguza vyakula vya wanga, kuepuka vyakula vya sukari. Na bahati mbaya tukizungumzia sukari, wengi wenu mnafikiria nazungumzia sukari tu hii ya kununua, weka kwenye chai au weka kwenye nini. Hapana. Vyakula vyetu vingi vya kusindika ili viweze kukaa muda mrefu kwenye shelf, ile wanaita kwa kitaalamu shelf life, ni lazima uweke kemikali, lazima uweke chumvi, lazima uweke sukari. Na nilikuwa na shauri sana Watanzania, hebu unaponunua kitu geuza lile boksi kule nyuma, soma, kwa sababu vile vyakula vimeandikwa kule nyuma, vimeandikwa kuna sukari kiasi gani, kuna wanga kiasi gani, kuna protein kiasi gani. Hatuna hiyo tabia ya kusoma. Unaponunua chupa, sitaki kutaja aina za soda, lakini unaponunua chupa ya soda, hebu geuza kule nyuma, soma content zake zikoje. Kwa sababu dhana moja, natizama hapa vijana mko wengi, wengi wenu mnasema haya magonjwa ya wazee. Kwanza mko sahihi, lakini pili hamko sahihi. Ili uweze kupata kisukari, inachukua kisukari aina cha pili. Na sukari ziko mbili, kuna ile unazaliwa nayo type 1 inaitwa, unatumia insulin moja kwa moja, na hii type 2 inachukua miaka 15 mpaka 20. Sasa wewe saizi unajiita kijana una miaka 30. Kama inachukua miaka 20 itakukuta una miaka 50. Kwa ulilosema pale ni magonjwa wazee, ile hatua ya kwanza ni kweli. Hatua ya pili sio kweli, kwa sababu sasa wewe uliyekuwa kijana miaka 20 iliyopita una miaka 50. Sasa unaanza vidonge na sindano za Kisukari. Meseji yangu hapa ni nini? Najua wote hapa mnatunza hela, unajua zitakuja kunisaidia uzeeni, si ndio? Mimi nafikiri ungetunza afya itakusaidia uzeeni zaidi, kwa sababu hela hizi zitakuja kukusaidia kuja kulipia magonjwa hospitali. Sasa unafanya kazi miaka yote, unahangaika mjini miaka yote, ili sasa ukija kupata hela uanze kuja kulipia dialysis, uanze kuja kulipia betri za moyo. Mimi nafikiri that's not very smart. Kwa nini vitu vyote sasa hivi usifanye in moderation? Kama kunywa tulishashauri huko nyuma. Hii tena hao wenzangu wa Clouds wakafanya ziaka kwamba nasema jamani, bia moja kwa saa moja. Sasa mnamuona Janabi, nitakunywaje bia moja saa moja? Mimi nasema sawa, kunywa bia 5 kwa saa moja, lakini effect yake utakuja kuiona kwa moyo. Nikaona siku moja mnarusha, kama haiwezi kupanua chupa itapanuaje moyo? Mimi daktari wa moyo zaidi ya miaka 20, naona wagonjwa wanaoletwa hospitali with dilated cardiomyopathy, yani moyo umepanuka kwa sababu ya alcohol. Naona wagonjwa tunaondoa mapafu hapa, tumeondoa mapafu hapo JKCI upande mmoja, pafu limekufa lote kwa sababu ya sigara. Sasa kwa nini tusichukue hizo kinga ili ziweze kutusaidia huko siku za mbele? Kwa nini tusichukue hizo kinga ili tuweze kuwa na nguvu kazi ya muda mrefu? Kwa nini tusichukue hizo kinga ili badala wewe kuniuliza mimi mtambo gani sijui mtauleta lini, tuweze kuweka system ambayo itatoa maji safi, tuweze kuwa tunakunywa maji safi. Kwa mimi nafikiri ni muhimu sana, Harriet, nyinyi kama waandishi wa habari, nyinyi mna nguvu zaidi kuliko sisi. Sisi tumejifungia humo ndani. Kuweza kutoa habari ambayo ipo sahihi, kuweza kuelimisha jamii yetu. Sisi, mimi tuna wafanyakazi humu ndani 3600. Tuko tayari kabisa mkipitia kwa Mr. Aminaeli tukajipanga. Wale wa tezi dume wakatoa elimu kwa tezi dume, wale wa magonjwa ya matumbo wakatoa elimu ya magonjwa ya matumbo, wale wa magonjwa ya kiharusi wakatoa nani huduma. Manake nilikuwa nasema siku moja na mgonjwa wangu mmoja huko alipata kiharusi miaka 5-6 iliyopita. Ile VX yake sasa hivi driver ndo anaendesha, yeye inabidi wambebe wamweke. Hawezi kupanda gorofani, kwa nyumba imekuwa rehabilitated, renovated ili aweze kukaa ground floor. Sasa nikichukulia jitihada zote hizi na sisi wote ndo tunakoelekea huko kwenye uzee, kwa nini tusibadilishe maisha yetu leo? Na vitu tunapohitaji sisi ni vichache tu. Tembea hatua 10,000 kwa siku, kula kwa wastani, punguza wanga, epuka vitu vyenye sukari, epuka vitu hivyo kama sigara, pombe, pata muda wa kupumzika kidogo. Havihitaji hata senti 5 hiyo, ili uweze kuja kuenjoy maisha huko mbele ya safari. Kwa sababu mimi ukiniuliza kama daktari serious, na kila mmoja ajiulize tu yeye mwenyewe, watu hawafi kwa sababu wazee, watu wanakufa kwa sababu wagonjwa. Sijui kama kuna mmoja wenu ambaye kuona huyu mtu amekufa tu kwa sababu mzee. Ni mzee ana kisukari, mzee ana pressure, mzee ana figo. Na hata tusikiliza dini zetu huko nyuma, watu walikuwa wanaishi miaka 100, 200. Na hata wazee wetu wengine Mungu aliwapa unamuona kabisa huyu ana afya yake despite. Sasa leo nyinyi kabisa mnafahamu, unaweza kukutana na mtu ana miaka 40 na mwingine ana miaka 30, ukafikiria yule wa 30 ndo ana 45.
Kwa ndugu zangu, nafikiri nimeweza kujibu yale niloweza kujibu.
Asante. Samahani kidogo. Asante sana kwanza umefafanua. Kwanza mimi hapa nimepunguza kiwango cha wanga.
Hilo ni jambo jema sana, na uhakika waeleze wenzako unajisikiaje.
Kwa hiyo mimi ni mkufunzi. Tumeongea hapo, tumeongea na wenzangu Bumi na Chris. Upande mwingine muongee kuhusiana na wagonjwa au wagonjwa watarajiwa, lakini tunaongea sasa kuhusiana na watabibu. Kwanza, umeridhika na kiwango cha ubora wa wanafunzi wanaotoka kwenye hizi taasisi za kufundisha kuhusiana na afya? Na ya mwisho kabisa tukuwa unahusiana na ishu ya afya ya akili, kwamba tumeona sasa hivi matumizi ya simu ya mkononi haswa simu janja imesababisha, na si tu kwa hapa, ni duniani kote, imesababisha mpaka hata kwa watoto wanaopewa access kwa kupata hizi simu na mjanja, kwamba wanabadilika kwenye matarajio, wanaingia kwenye mkumbo au kwenye jimbo la depression na kadhalika, kiasi ambacho inakuja kuwaathiri kiafya na wengine hatimaye kutaka kujiondoa duniani. Labda uko na shauri hivyo kwa sababu umezungumzia kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo maswali mawili hayo ya mwisho.
Kwanza ili kuhusu madaktari, mimi ni mwalimu chuo cha MUHAS hapo kwa miaka mingi tu, na naendelea kufundisha. Naridhika sana kwa sababu ndio wanaoendesha sekta yetu ya afya. Yes, kuna maboresho kwa sababu namba imekuwa kubwa, lakini na walimu nao wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo na chuo chetu mnajua mwaka jana kilikuwa chuo namba 5 kwa Afrika, MUHAS kwenye vyuo vikuu kwa nani ya mwaka jana. Hii ya mwaka huu nasikia tumeteteleka kidogo, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kufanywa kazi. Kuhusu afya ya akili ni changamoto sio ya Tanzania tu, ni changamoto kubwa duniani. Sasa ili la simu, nafikiri hata nyinyi baadhi yenu hapa, simu lina addiction. Mimi najua kuna watu akiamka asubuhi kitu cha kwanza kukimbilia kwenye simu, akifika kazini yuko kwenye simu, kabla hajalala usiku. Mawasiliano yamekuwa yamepungua sana kwenye majumba yetu. Unafika nyumba na mama, baba, watoto, kila mtu yuko kwenye simu yake. Communication inazidi kupungua. Sasa vina hatari yake. Unajua, sijui kama unalifahamu hili, binadamu ana mawazo kwa siku 70,000. Mawazo wewe, mimi, on average 70,000 kwa siku. Bahati mbaya robo tatu ya mawazo ni mawazo hasi, negative thoughts. Hebu muangalie yule pale, hilo ni wazo ambalo sasa yule alivyovaa linakuhusu nini? Sasa ukiwa na negative thoughts nyingi inapunguza nguvu ya mwili. Sasa na simu ni hivyo hivyo, unaweza ukafungua simu sijui nani kwenye social kakutukana au kamtukana rafiki yako au kafanya hiki. Kwa matumizi ya simu sijui labda alizuiliki kwa wakati tuliokuwa nao, lakini ushauri wangu mkubwa, chagua vitu. Simu unaweza ukajifundisha vitu vingi sana. Kuna information nyingi sana mle kwenye simu. Mimi najifundisha vitu vingi sana kwenye simu. Athari za ugonjwa huu, ugonjwa huu unaendaje, dozi ya dawa hii ikoje. Na sitizami mambo ya medicine tu, siasa za wenzetu zinaendaje, kuna nini kipya duniani na kadhalika. Kwa hiyo unaweza bado ukatumia simu kwa faida yako mwenyewe. Kwa mimi nafikiri sisi ambao ni wazazi, kaka, dada, shangazi, unajua huwezi kumwambia mtoto usitumie simu na anakuona wewe saa zote uko kwenye simu. Kwa hiyo tungeanza sisi wenyewe kubadilika kwamba okay, sawa, tumefika nyumbani sasa, kwa masaa kadhaa hamna mtu kugusa simu ili muweze kucommunicate. Turudishe kama tulivyo. Mbona si tulipokuwa tunakuwa kulikuwa hamna simu na maisha yalikuwa, nafikiri yalikuwa mazuri tu. Mimi nakumbuka huwa nawaambia watoto wangu, unajua nilipata bahati ya kusoma nje, Ilikuwa unamwandikia mzee barua kwamba sina hela, ukiandika tarehe 1 mzee anaipata tarehe 30 mwezi unaofuatia. Wewe huku utachakalika hapo katikati mpaka tatizo litakwisha, na yeye akikujibu sina hela miezi miwili. Lakini sisemi turudi time hizo, lakini ni kwamba you can live without the phone. Au tumia simu kwa sasa unanunua simu ya milioni 3, 4, hizi simu zenu bei kubwa kidogo. Sisemi uache mambo ya social, lakini kuna mambo mengine yana faida mengi sana yako kwenye simu.